Pamoja na kuashiria kuanza kwa kalenda ya shughuli za mahakama kwa mwaka huu wa 2025, siku ya sheria ni siku ya kutafakari namna sheria ilivyotuwezesha sisi Watanzania kuishi pamoja na kufanya shughuli zetu kwa udugu, utulivu, amani na umoja. Hapana shaka yoyote, mfumo wetu wa sheria na mahakama umechangia sisi kuwa wamoja, na hii ni sehemu ya dira yetu ya taifa ya maendeleo kuelekea mwaka 2050. Ndugu wageni waalikwa na wananchi wote, utamaduni huu wa mahakama na wadau wa sekta ya sheria kujumuika pamoja na wananchi kukumbushana umuhimu wa sheria kila mwaka kabla ya mwaka wa mahakama kuanza ulianza mwaka 1995. Hata hivyo, mwaka 2015 kwa mara ya kwanza maadhimisho ya wiki ya sheria nchini yalifanyika na kuhitimishwa kwa kuadhimisha siku ya sheria nchini. Maadhimisho ya wiki ya sheria nchini ni maalum, namaanisha kwamba mwaka 2015 ndio kwa mara ya kwanza viongozi wakuu wa muhimili wa mahakama walianzisha kwamba siku ya sheria nchini ianze kusherehekewa kwa uwepo wa wiki ya sheria, na kwamba katika maadhimisho ya wiki ya sheria inakuwa ni maalum kwa ajili ya mahakama na wadau wake kutoa elimu ya sheria na shughuli za mahakama kwa ujumla wake, kupokea maoni na malalamiko kutoka kwa wananchi ama kwa wadau ili kuleta maboresho endelevu na yenye tija katika utendaji kazi wa mhimili wetu wa mahakama. Lakini pia katika kipindi hicho cha wiki ya sheria ndio kipindi ambacho Mahakama ya Tanzania inajifanyia tathmini ya kazi kwa shughuli za kimahakama zilizofanyika katika mwaka uliopita. Mathalan, kwa mwaka wa 2024 hali yetu ya ufunguaji na usikilizaji wa mashauri katika kanda yetu ya Shinyanga, kwa maana mkoa wa Shinyanga na Simiyu, hali ilikuwa kama ifuatavyo. Jumla ya mashauri yaliyofunguliwa yalikuwa ni 11,988 ukichukua na yale yaliyolala mwaka 2023 tulisikiliza jumla ya mashauri 12,175 na tukabaki na mashauri 1216 kwa mahakama zote. Hii ni tofauti na mwaka wa 2023 ambao tulilala na mashauri 1349. Kwa mahakama kuu pekee mwaka wa 2024 tulisajili mashauri 783, tukasikiliza mashauri 1009 na kubaki na mashauri 236, tofauti na tulivyolala mwaka 2023 ambapo tulibaki na mashauri 307. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa kulikuwa na idadi ndogo ya ufunguaji wa mashauri kwa mwaka 2024 ukilinganisha na mwaka wa 2023. Aidha, kwa baadhi ya mahakama kasi ya usikilizaji kesi uliongezeka. Mfano, Mahakama Kuu mwaka wa 2023 tulisikiliza jumla ya mashauri 914, wakati mwaka wa 2024 tulisikiliza mashauri 1009. Hii ni sawa na ongezeko la takriban 1% kwa mashauri yote yaliyosikilizwa katika kipindi cha Januari hadi Disemba.
Aidha, mashauri ya mrundikano yameendelea kupungua mahakamani kutoka kwa Mahakama Kuu mwaka wa 2023 tulifunga mwaka tukiwa na mashauri makongwe au mashauri mrundikano 33 hadi kufikia mashauri mrundikano 0 kwa mwaka wa 2024 wakati tunafunga ile tarehe 31 Disemba, na kwamba mwaka wa 2024 tulimaliza tukiwa hatuna mashauri ya 2023 isipokuwa mashauri mawili tu ambayo nayo kuna rufaa zipo mahakama ya rufani zinazohusisha mashauri hayo, na kwamba maamuzi ya mashauri yote hayo 1009 kwa upande wa Mahakama Kuu kwa mwaka wa 2024 nakala zake zinapatikana katika mfumo wetu wa kuhifadhi nakala laini za hukumu huko Tanzania. Kwa mafanikio haya ya kazi nzuri kwa mwaka wa 2024, kwa kipekee sana niwapongeze waheshimiwa majaji wote wa kituo hiki, maafisa wengine wa mahakama, wasajili, mahakimu, wasaidizi wa sheria, watendaji wetu wa mahakama katika Mahakama Kuu Shinyanga na Mahakama ya Hakimu Mkazi Simiyu, na watumishi wote wa mahakama katika kanda kwa ujumla. Kwa hakika imekuwa ni mwaka mzuri wa kazi wa mwaka 2024. Lakini pamoja na mafanikio haya bado tuna jukumu la kuyatunza na kuendelea kufanya vizuri zaidi kwa mwaka huu wa 2025, maana kwa kufanya hivyo tutaendelea kwanza kutimiza wajibu wetu wa kikatiba, lakini zaidi ya hapo ni kuendelea kuongeza imani kwa wananchi ambao ndio waliotuajiri kufanya hizi kazi. Mwaka huu maadhimisho ya wiki ya sheria nchini yalizinduliwa kitaifa huko Dodoma na katika ngazi zote za Mahakama Kuu Kanda, mahakama za hakimu mkazi na mahakama za wilaya. Hiyo ilikuwa tarehe 25 Januari mwaka 2025. Na sisi mtakumbuka tulivyozindua wiki hiyo ya sheria kwa matembezi tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Mara baada ya uzinduzi huo, utoaji wa elimu katika ngazi mbalimbali za mahakama ulianza. Katika kanda ya Shinyanga kuanzia tarehe 25 Januari hadi tarehe 1 Februari, waheshimiwa majaji, wasajili, mahakimu, wenye viti wa mabaraza ya ardhi na nyumba na wilaya, wasuluhishi na wapatanishi kutoka Tume ya Utatuzi wa Migogoro ya Kazi na Ajira, Jeshi la Polisi, Zimamoto, Jeshi la Uhamiaji, TAKUKURU, mawakili wa serikali na wa kujitegemea, ustawi wa jamii, Jeshi la Magereza, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, taasisi za kibenki, taasisi za huduma za mawasiliano, wenzetu wa damu salama, madalali wa mahakama wameshiriki nasi kwa kipindi hicho chote kutoa elimu ya sheria na huduma zisizo za kisheria kwa wananchi katika maeneo mbalimbali kama vile viwanja vya zimamoto. Tulitembelea shule kadhaa za sekondari, shule za msingi, tulipita kwenye masoko, minadani, sehemu za mikusanyiko mbalimbali, stendi za mabasi, tulipita maredioni, tulitambaa pia kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye blogs. Sambamba na utoaji elimu huo, malalamiko mengi yaliyotolewa yalipatiwa ufumbuzi, likiwemo ile hoja ambayo tulikuwa tumepokea ya yule mwananchi wa kule Ushetu ambayo alilalamika baada ya kuvunjika kwa ndoa na hoja sasa ya kurejeshewa mahali yake.
Kwa sababu tu yule mwanamke hakuzaa. Sasa upande ambao wa mwanaume wanadai kurejeshewa mahari yao. Yule mwananchi tulikutana naye, tuliongea na kuna hatua za kisheria ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tulishughulika na mambo mengi, lakini wananchi pia walipata elimu ya kutosha namna ya kuzima moto kwa mfano pasipo kutumia hata fire extinguisher. Ilikuwa ni elimu nzuri sana, watu wameweza kuongeza maarifa. Lakini mengine tumepokea maoni na mapendekezo ya namna bora zaidi katika utoaji huduma zinazotolewa na mahakama na wadau, yalipokelewa na tutayafanyia kazi. Mwaka huu kauli mbiu yetu ya wiki ya sheria na siku ya sheria inasema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Dira inaeleza Tanzania ya mwaka 2050 inataka iweje. Dira inaendelea kuboreshwa kwa sababu ni rasimu. Kwa hiyo wanaendelea, Mheshimiwa Mtatiro hapa na wenzake wanaendelea kuelimisha. Kwa hiyo bado dira haijazinduliwa, isipokuwa rasimu ndio imezinduliwa. Kwa hiyo inaendelea kuboreshwa, ikifikia tarehe 31 Disemba mwaka huu itafikia mwisho na dira itaanza kazi tarehe 1 Januari mwaka 2026 kuelekea mwaka 2050. Hiyo shabaha ya rasimu yetu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, Tanzania inatarajiwa kuwa taifa lenye maendeleo yanayolingana na nchi zenye uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu. Hata hivyo, inakadiriwa pia ifikapo mwaka 2050 idadi ya Watanzania, sasa hivi tunasema tuko milioni 60 na ngapi? Mwaka 2050 tunakadiriwa tutakupo Watanzania milioni 140 wale watakao kuwepo, lakini ambapo ongezeko hilo litahitaji pia mahitaji ya chakula, ukuaji wa miji, fursa za ajira, upatikanaji wa elimu bora na afya, matumizi ya nishati. Juzi tulisikia hapa huko Dar es Salaam wakati wa jukwaa kubwa ile la kikanda Mission 300 kuhusu nishati safi ya umeme, viongozi wa Afrika katika tamko lao la Dar es Salaam wameadhimia Afrika kutoka gizani ili takribani wananchi milioni 300 waunganishwe na huduma ya umeme. Wanatuambia kwamba 80% ya Afrika ni giza, na hivyo matumizi ya nishati kuni ni zaidi ya 80%. Hii ni hatarishi kwa uhai wa misitu yetu na hivyo kuathiri ustawi wa mazingira ya dunia na Afrika kwa ujumla wake, kwa sababu utapelekea uharibifu mkubwa wa mazingira na kuifanya dunia kuwa tena sehemu hatarishi pa kuishi na wala badala ya kuwa sehemu salama. Ni muhimu basi fursa na miundombinu bora ya uwekezaji wa kimkakati katika sekta muhimu kama vile kilimo, madini, utalii, nishati safi, uzalishaji viwandani na teknolojia. Vyote hivi vinatarajiwa kuwezesha ukuaji wa uchumi takribani mara 4 ya kiwango cha sasa. Kama nilivyotamka katika uzinduzi wa wiki ya sheria ya tarehe 25 Januari, yote haya yaliyopo katika Dira ya Taifa yanafanana sehemu kubwa na mpango mkakati wa Mahakama ya Tanzania, kwa maana kwamba Mahakama ya Tanzania ilikwisha iona wakati tunamaliza ile dira hii, tunamaliza ile dira ya mwaka 2025 kwamba sasa itakuwaje kuelekea huko siku za usoni. Mahakama ya Tanzania ikaja na dira au mpango mkakati wa mahakama ambao wenyewe una nguzo kuu tatu, ambapo nguzo ya kwanza ya mahakama inatekeleza masuala ya utawala bora, uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali. Nguzo ya pili ni upatikanaji na utoaji wa haki kwa wakati, na nguzo ya tatu ni kuthamini na kudumisha imani kutoka kwa wananchi na watumiaji wa huduma za mahakama, ikijumuisha wadau na jamii. Vyote hivi ukiisoma ile rasimu ya dira ya mwaka 2050 unaiona ni vipi mahakama sisi tumekwisha kuitohoa hiyo dira na kuanza kuifanyia kazi. Nafasi ya taasisi za haki madai katika kufikia dira ya taifa ya maendeleo ya 2050. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, wadau wa mahakama kwa maana taasisi zote za haki madai wana nafasi adhimu katika mnyororo wa utoaji haki. Taasisi hizo zimekuwa ni mshiriki wa au mshirika mzuri wa mahakama katika masuala yanayohusiana na utoaji haki, hususan katika mashauri yote ya jinai na madai. Ndugu wageni waalikwa na wananchi wote, taasisi za haki madai katika utendaji wao kazi wa kila siku zinatoa mchango mkubwa sana katika usuluhishi wa migogoro mbalimbali inayofikishwa katika taasisi hizo, hivyo kupelekea kulinda amani na utulivu katika nchi, lakini pia kukuza utawala wa sheria pamoja na ukuaji wa uchumi, biashara na uwekezaji, na hivyo vina mchango mkubwa sana tunapopanga mipango mikubwa ya maendeleo ya taifa kuelekea mwaka 2050. Kwa sababu hiyo, wananchi wote wanao wajibu wa kuhakikisha wanajiandaa vyema na mabadiliko pendekezi. Taasisi za haki madai pia zina nafasi ya kufanya maboresho ya huduma zinazotoa kwa mazingatio yafuatayo. Mfano, taasisi za haki madai kama vile mabaraza ya ardhi na nyumba wilaya, tume ya tatuzi migogoro ya kazi na ajira, ofisi ya wakili mkuu wa serikali, taasisi zinazotoa msaada wa kisheria, legal aid, kuunganisha mifumo jumuishi ya ufunguaji na uendeshaji wa mashauri ili kuharakisha utoaji haki madai na upatikanaji wa taarifa rejea kama vile mienendo na vielelezo kutoka taasisi za haki madai zilizo chini ya Mahakama Kuu kwa haraka na kwa wakati. Kuboresha mfumo wa TEHAMA utakaosaidia kudurufu vielelezo ili kuweka katika mfumo wa uendeshaji mashauri na utoaji huduma kwa wananchi. Tumewasikia hapo wenzetu wa wakili mkuu wa serikali kwamba wao wana bureau yao ya information ambao waliizindua mwaka wa 2022 na kwamba inafanya vizuri. Bado pia tunasisitiza mawakili wa serikali na wa kujitegemea kujenga ushirikiano ili kufikia malengo ya usikilizaji wa mashauri kwa njia ya mtandao pale itakapokuwa inalazimu kufanya hivyo. Hata hivyo, ili kuwepo na haki thabiti kwenye jamii zetu, ni lazima wadau wa haki kufungamana pamoja kwa kukemea vikali matendo dhalimu yanayohujumu haki. Kwa kufanya hivyo, tutawezesha jamii kujikita zaidi kwenye uzalishaji mali na hivyo kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla katika nyanja za kisiasa, kiuchumi, kijamii, hivyo kuwepo na hali ya utulivu na amani. Siku ya leo hatuna budi kila mmoja wetu kama mdau wa mahakama kutafakari ni kwa kiwango gani tutatimiza wajibu wetu katika kuwezesha utekelezaji wa hayo yanayopendekezwa katika rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Vivyo hivyo kuendelea kuyapokea maboresho husika katika taasisi zetu za utoaji haki madai, kwani mifumo ya utoaji haki itawataka wananchi pia kuwa tayari kupenda kutumia TEHAMA ili kuweza kupata taarifa kiganjani juu ya hatua mbalimbali za mashauri yao kutoka taasisi moja hadi nyingine. Tunafahamu jukumu kuu la mahakama ni utoaji haki kwa wakati na kwa watu wote. Kwa kushirikiana na taasisi nyingine zinazosimamia haki madai, ni dhahiri matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika uendeshaji wa mashauri na utoaji huduma mbalimbali mahakamani na taasisi nyingine za haki madai itaendelea kuleta tija na ufanisi katika utendaji kazi. Mathalan, Mahakama ya Tanzania imeendelea kupiga hatua kwa kutekeleza kwa vitendo dira yake ya utoaji haki kwa wakati kwa watu wote kwa kuendelea kufanya uwekezaji na kuboresha mifumo ya TEHAMA, ambapo mifumo hiyo imeendelea kuwa na tija katika ufunguaji na uendeshaji wa mashauri mbalimbali mahakamani yakiwemo ya madai na jinai, pamoja na changamoto chache tunazokutana nazo, lakini tumeweza kusonga mbele vizuri. Mfumo mzima wa uendeshaji, kwa mfano, mfumo mzima wa uendeshwaji wa mashauri kwa njia ya TEHAMA, wanaita ECMS au Electronic Case Management System. Mifumo hii iko wazi na inafikika kwa kila mwananchi na imesaidia sana. Kwa mfano, usajili wa mashauri kwa njia ya mtandao mahali popote mwananchi alipo na kwa muda wote anaweza akafanya hivyo. Upangaji wa mashauri kwa majaji na mahakimu, uandishi wa hukumu na mienendo ya mashauri moja kwa moja kwenye mfumo tofauti na ilivyokuwa awali, vituo mbalimbali vya mahakama kusomana na mifumo ya wadau muhimu wa mahakama kama vile NIDA, NPS, RITA na kadhalika, kuweka nyaraka katika mfumo dijiti kwenye masjala zetu. Mfumo huu umesaidia mahakama na wadau kusahau adha za upotevu wa nyaraka unaochangia ucheleweshwaji wa mashauri. Mfumo huu unahusu pia unukuzi na kutafsiri mienendo ya mahakama, kuharakisha utayarishaji wa kumbukumbu, hivyo kuepuka utayarishaji wa kumbukumbu kwa mkono uliokuwa na hatari ya kuwa na makosa mengi. Ujenzi wa mfumo huu unaendelea kwa mahakama, kwa masjala za mahakama kuu zilizosalia, sisi hapa tukiwemo, lakini baadhi ya mahakama tayari wamekwisha anza kupokea, kusikiliza kesi pasipo jaji kuandika tena. Lakini kuna huu mfumo wa tanzili. Mfumo huu unawezesha wadau wa mahakama kupata nyaraka mbalimbali kama vile hukumu, uamuzi na sheria kwa njia ya kielektroniki. Hii nafikiri mahakimu ndio wanufaika wakubwa sana kwenye kupata rejea mbalimbali, mawakili hapo ndio usiseme. Kwa hiyo hapa tutaona kwamba kwa namna gani wadau wanafungamanishwa na mifumo ya mahakama kuweza kujifunza na kuelewa mambo mbalimbali yanayoendelea mahakamani. Lakini usikilizaji wa mashauri kwa njia ya mtandao kupitia runinga na simu, kama ambavyo mahakama imetunga kanuni kuruhusu kusikiliza mashauri kwa njia ya mtandao na imefanya uwekezaji wa vifaa vya kisasa katika vituo vya mahakama na magereza ili kuwezesha usikilizaji wa mashauri kwa njia ya mitandao bila wahusika kufika mahakamani.